Jambo la kwanza, mjue Yesu, utende kwa mamlaka yake. Naomba mfahamu hivi hivi, ghafla leo, kwa mfano, rafiki yako ambaye ni mtu wa karibu na wewe, unaweza kumwambia jambo lako akakusaidia. Ghafla unasikia tangazo jioni kwenye taarifa ya habari, yule rafiki yako ameteuliwa, amewekwa kwenye nafasi ya mamlaka, na wewe ni una namba yake. Hivi unajua wewe ambaye hata hujateuliwa unakaa mkao kama vile umeshateuliwa tayari. Nimesoma naye group discussion, tulikuwa wote. Alipoteuliwa na wewe unajiona tayari umeshateuliwa, maana wewe si kama wengine, maana wewe ni rafiki kwake. Wewe unaweza kumpigia simu akiona kwenye kikao akakuandikia "call you later." Sasa nakufundisha hivi, aliyesema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya rafiki, kwa sababu aliwahi kusema kabla hajaenda msalabani, anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa ametangaza hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na sisi ambao ni rafiki zake, jamani, si ndio muda wa kuinuka? Si ndio muda wa kusema yeah, tumepewa wote?